Natolewa. Oh, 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 Esther. Nalitoa jina lake kwenye mkataba, kwenye mkataba, kwenye hilo agano, nafuta agano, nafuta katika jina la Yesu.
Kusimama tumwombe Mungu. Nataka nifundishe baadaye nitawaita praise team ili tumalizie na maombi. Inamisha kichwa chako, funika macho yako, niombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, libarikiwe jina lako takatifu, jina kuu mno. Asante kwa wema wako Baba yetu, asante kwa ni kiongozi wa kundi hili e Bwana. Asante kwa sababu ndio mwalimu wetu, mfalme mkuu. Na hata sasa tunakualika Mungu, katufundishe tukapate kuyajua tupasayo. Katika kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6 umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Utupe maarifa leo tena e Bwana, ili tuendelee kukujua kama ambavyo imeandikwa kwamba mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na ndivyo ambavyo mafanikio yatakapokuijia. Mchana leo tena tunahitaji kuendelea kujua Bwana, tunahitaji kuendelea kupata maarifa ili kwa neno lako Bwana tukaendelea kuwekwa huru. Mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako pamoja na kanisa lako, wape masikio usikivu ya rohoni, weka sikio kwa jinsi ya rohoni, katika jina la Yesu Baba naomba kushukuru, amen. Amen. Asante, unaweza ukaketi. Nguvu ya agano. Naomba kuwepo na utulivu. Nitamani nifundishe nguvu ya agano. Kitabu cha, ukiona mtu anasinzia mtikise tikise kidogo kwa chini au mpige kama ili asisinzie. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ya 24, the book of Joshua, mstari wa 16 nitasoma hadi mstari wa 32. Nguvu ya agano. Yoshua 24 tuanzie hata 14 kwenye hiyo paragrafu. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi Tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hawa watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Sura 25. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Na useme amen. Sema amen. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Somo letu la leo kama nilivyosema ni nguvu ya agano. Sema nguvu ya agano. Sema nguvu ya agano. Ndio. Agano ni mapatano au makubaliano ya kisheria kati ya pande mbili, upande mmoja na upande mwingine. Agano ni mapatano au makubaliano baina ya pande mbili, upande mmoja na upande mwingine wa pili. Ni patano la kisheria au ni makubaliano ya kisheria kati ya pande mbili, upande mmoja na upande mwingine. Katika vitu ambavyo vina nguvu katika kumfanikisha mtu au katika kumwathiri mtu ni agano. Haleluya, haleluya. Katika vitu ambavyo vina nguvu, ndio maana nimeita ujumbe huu ama somo hili ni nguvu ya agano. Agano ama makubaliano au mapatano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kati ya upande mmoja na upande mwingine. Agano lina nguvu kubwa. Agano kwa lugha nyingine, agano ni mkataba. Haleluya. Agano ni mkataba. Unapofanya makubaliano ya kisheria kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, manake mnaingia mkataba, na mikataba mingi ambayo inaingizwa, ndio maana nasema ni mapatano ya kisheria Wa mara nyingi mkataba wowote unaofanywa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine lazima kuwepo na mwanasheria. Haleluya, haleluya. Mkataba wowote ili kisheria mbele ya vyombo vya sheria uonekane ni halali, makubaliano ya mtu mmoja na mtu mwingine, ili ionekane makubaliano hayo ni halali, lazima mwanasheria ama wakili ahusishwe, na sio mtu tu anayesema ni mwanasheria amepitia sheria. Lazima awe ni mwanasheria ambaye ana leseni ya kuidhinisha mikataba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo maana anasema mkataba ama makubaliano ama agano ni kitu kina nguvu sana. Sababu nazungumza kwenye upande wa kisheria, sheria za kidunia, lakini ninachozungumza nguvu ya agano leo, nazungumza nguvu ya agano kiroho. Haleluya, Bwana asifiwe. Nguvu ya agano kiroho. Agano lina nguvu. Agano lina nguvu la ama kuharibu maisha ya mtu ama kufanikisha maisha ya mtu. Lina nguvu kubwa. Watu wengi wameathirika. Anaweza mtu akawa anajua ama hajui. Kuna watu wengi ambao kinachowaathiri hata baada ya kuwa wanasema tumeokoka, kinachowaathiri ni agano. Na wakati mwingine mtu anaingia anaathiriwa na agano pasipo yeye kujua kwamba kinachomsumbua ni agano. Yeye haelewi. Kwa unaweza kuwa unahangaika na mtu, unasumbuka na mtu, lakini kumbe kinachomsumbua mtu huyo ni agano. Ama aliingia yeye kwa kujua, ama aliingia yeye kwa kutokujua. Alipoingia kuna mambo aliposhiriki hakujua kama yuko anaingia kwenye agano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mtu anaweza aliingia yeye mwenyewe akaingia mkataba na upande mwingine. Nimesema agano ni makubaliano ya kisheria kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Hakuna agano, hakuna mkataba unaofanywa na mtu mmoja tu, lazima pande mbili zihusike. Kwa kuna mtu aliingia agano na upande mwingine, pengine kwa yeye kutokuelewa kwamba anaingia kwenye agano. Mwingine anaingia kwenye agano na upande wa pili kwa kujua kwamba hapa ninaingia kwenye agano, kwa huyo ametaka mwenyewe. Taeleza vizuri huko mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kuna mtu anaweza kawa yupo kwenye agano ila hakuingia yeye mwenyewe, ila aliingizwa, lakini hajui. Yupo nguvu ya agano ipo na msumbua, ila haelewi kinachomsumbua ni kipi. Kinachomsumbua Inawezekana mtu huyo kinachomsumbua awe ni mwanamke au mwanamume, kinachomsumbua aliingizwa kwenye agano bila yeye kujua. Haleluya, haleluya, haleluya. Na watu wengi wanaathirika leo, wanasumbuka leo. Kinachowasumbua ni agano, ni makubaliano, ni mapatano, ni mkataba walioingia ama kuingizwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Amen. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu aliyeingizwa ambaye yupo analitumikia agano. Agano lolote, makubaliano lolote, mkataba wowote mnaoingia wa kisheria lazima uwe na masharti. Haleluya. Mkataba wowote, makubaliano yoyote ya kisheria, mnapoamua kuyaingia au unapoingizwa, lazima kuwepo na masharti. Masharti hayo yanaweza yakawa lazima yatekelezwe na pande zote mbili au yatekelezwe na upande mmoja tu. Kuna agano ambalo mtu aliingizwa au mtu aliingia. Agano lolote lina masharti, lakini inawezekana masharti hayo yakawa yanatekelezwa na pande zote mbili ama yanatekelezwa na upande mmoja tu. Kinachoweza kuonyesha kwamba kuna mtu yuko analitumikia agano, aliingizwa kwenye agano pasipo kujua, cha kwanza ni masharti anayoyatumikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ya 9, kitabu cha Yoshua, ngoja nikusomea hapa afu utanielewa vizuri. Yoshua sura ya 9 mstari wa 3 na kuendelea. Sikiliza vizuri hapo. Kitabu cha Yoshua sura ya 9 mstari wa 3, nitasoma na kuendelea hadi mstari wa 19 au 17. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyolaluka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwashonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata malangoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo Fanyeni agano pamoja nasi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Fanyeni agano pamoja nasi. Mstari wa 7. Basi watu wa Israeli wakawaambia hawa hivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana. Wanamdanganya Yoshua kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshbon na Ogu mfalme wa Bashani alikuwa huko Ashtaroti. Kisha wazee na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao, na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tulioutwaa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama, umekauka na kuingia koga. Wanaendelea kudanganya ili waingie kwenye agano. Na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimelaluka, na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu, kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai. Na wakuu wa mkutano wakawaambia. Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano, nao walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao. Wamefanya agano, wanakuja kugundua baadaye kwamba wamechezewa mchezo, na ya kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikiria miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Beerothi na Kiriath Yearimu. Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, na mkutano wake wakanung'unikia hao wakuu. Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewaapia. Sikiliza maneno haya sasa, mstari wa 19. Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa. Haleluya, haleluya, haleluya! Nguvu ya agano. Watu hao ni Wagibeoni. Wagibeoni walisikia habari za wana wa Israeli vile Mungu alivyokuwa akiwapigania. Na Gibeoni ilikuwa ni mji ambao pale ilipokuwepo wana wa Israeli walikuwa wakitoka pale, mji ambao wanapaswa kuendea ulikuwa ni mji wa Gibeoni. Haleluya, haleluya! Watu wa Gibeoni, kwa sababu walisikia nguvu ya Mungu wa Israeli, walichofanya wao walishawaogopa, Wakawaza tutafanya nini? Walichoamua kufanya, wakaamua kwenda kumdanganya Joshua na wakuu wa Israeli. Wakachukua nguo zilizokuwa zimechanika, wakachukua mikate, wakachukua divai na viriba vikukuu, na ile mikate hawakuchukua mikate mipya, wakachukua mikate ya zamani, wakachukua mavazi ya zamani, viatu ambavyo vimechanika chanika, wakaenda navyo, wakaenda mpaka kwa Joshua. Wakamwendea Joshua na wazee wa Israeli ama wakuu wa Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakawaendea wakuu wa Israeli pamoja na Joshua, wakawaambia, sisi ni wenyeji wa huu mji, tunakaa kwenye mji huu, tumesikia habari zenu, tunaomba tufanye agano na ninyi, tukubaliane ili msitusumbue. Wale wazee wa Israeli ama wakuu wa Israeli walitaka kushtuka kwamba nyinyi ni wenyeji wa nchi kweli? Wakasema ndio, sisi ni wenyeji wa nchi hii. Na wakasema sisi, nyinyi sio wenyeji wa nchi hii, sio wenyeji wa nchi jirani. Wakasema hapana, sisi ni watu tumetoka mbali huko, tumekuja kwenu ili mtuhifadhi hai, tukae kwenye nchi yenu. Wanaambia nyinyi sio watu wa mbali. Wanasema hapana, sisi sio watu wa karibu, sisi ni watu wa mbali, tunaomba tukubaliane, mkubaliane na sisi. Unaona mikate hii mikate, tazama ilivyochoka, imeingia ukungu. Biblia inasema koga, imeingia ukungu, yani mpaka imechacha. Kwa nini? Kwa sababu tumesafiri kutoka mbali. Angalia viatu vyetu vimechakaa, nguo zimechanika kwa sababu ya umbali wa safari. Msifikiri kwamba tumetoka hapo jirani, sisi ni wa hapa hapa tu. Kosa ambalo Joshua alifanya, na yeye alifanya kazi nzuri kama kiongozi, na yeye kwa sababu ya binadamu wake, kosa la Joshua alilolifanya, Joshua alifanya kosa la kutokumuuliza Mungu, alikosa macho ya kiroho. Hakuwagundua wale watu kwamba wako wanamdanganya. Walichofanya baada ya kuridhika kwamba ni watu wametoka mbali, Joshua na wakuu wa Israeli wakaingia agano nao kwamba sisi hatutawapiga. Haleluya, haleluya. Nimesema agano lina nguvu. Ukishaingia agano, ukishakubaliana, huruhusiwi kuvunja hayo makubaliano kwa sababu ni sheria. Kwa hiyo wakaingia makubaliano kwamba Wagibeoni hatutawapiga. Kumbe wale Wagibeoni walikuwa wanatoka kwenye nchi ya jirani tu hapo, wanatoka kwenye nchi sasa, wanakwenda kwa ajili ya vita, wanaingia Gibeon, wanataka kufanya vita. Sasa wanaoingia sio wale wakuu. Haleluya, haleluya. Wanaoingia kwenye vita sio Joshua wala sio wale wakuu. Walioingia kwenye vita kupigana Wagibeoni walikuwa ni watu wa kawaida tu, wapiganaji. Wao wale watu wa kawaida walikuwa hawajui kitu gani kimefanyika, hawakuwa na taarifa kwamba Israeli wakuu wao pamoja na Wagibeoni wameingia makubaliano ya kutokuwapiga. Wala hawajui. Kama ambavyo wewe, haleluya, haleluya, kama ambavyo wewe agano lolote lina mkuu, unaweza kawa uliingizwa kwenye agano Hujui.
Wewe unaona mambo hayaendi, unataka kuingia kwenye ndoa, kwenye ndoa huingii. Unatafuta mafanikio, mafanikio huyapati. Unatafuta kuzaa, ni mwanamke umeolewa, unasema mimi nataka kuolewa. Unatafuta kubeba mimba, mimba haipo. Unakwenda kwenye vipimo, unakwenda kwa daktari, daktari anachunguza, anasema wewe huna tatizo, anasema mume wako hana tatizo. Unashangaa ni kwa nini sibebi mimba?
Agano. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa nini siolewi? Kinachozuia huyo asioe ama asiolewe, agano. Watu hawa Israeli,
Haleluya, haleluya.
Watu hawa Israeli wameingizwa kwenye agano na wakuu wao. Wao hawakuwa na habari, kama ambavyo wewe kuna mkuu wako kwenye familia, kuna mkuu wako kwenye ukoo. Mkuu wa nchi anaweza kuingiza Tanzania kwenye mikataba.
Haleluya.
Na mkuu yoyote akiingia agano, na manake na walioko nyuma
wameingizwa kwenye agano. Wangapi wananielewa? Haleluya, haleluya.
Kwa mikataba, ukisikia rais wa nchi amesaini mkataba, manake ameingia kwenye makubaliano, ameingia kwenye agano. Rais anapoingia kwenye agano, anapoingia kwenye mkataba, ameingia kwa niaba yetu sisi. Akidaiwa yeye, tunadaiwa sisi pia. Unajiuliza, mimi niliingia kwenye mkataba lini?
Mkuu akiingia kwenye mkataba, na wewe huku umeingia kwenye mkataba. Haleluya, haleluya.
Hawa Wagibeoni wakafanya ulaghai. Israeli wanataka kuanza kufanya vita, ile wanataka kuanza kufanya vita, wakatolewa mkataba.
Mkataba huu hapa,
makubaliano haya hapa. Wanaangalia makubaliano, wanaona kuna ushahidi, wanaona kuna sahihi za Yoshua, wanaona kuna sahihi za wakuu wa Israeli. Mkataba unasema ya kwamba nyinyi wana wa Israeli hamruhusiwi kutupiga.
Nguvu ya nini? Nguvu ya agano. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hamtupigi. Makubaliano haya na agano linaheshimika. Ndio maana Mungu kuna vitu anavyoheshimu, katika vitu anavyoviheshimu
analiheshimu agano. Haleluya, haleluya.
Wana wa Israeli wanaenda kwa wazee, wanaenda kwa wakuu wao, wanasema imekuwaje, tunataka tuwapige. Wanasema wakuu wa Israeli wanasema hatuwezi kuwapiga kwa sababu watu hawa tulishaingia nao agano, tukiwapiga
tutakufa. Haleluya, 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 haleluya.
Unaweza ukaingizwa, ukawa uliingizwa kwenye agano wewe bila kuelewa, na kinachothibitisha wakati mwingine kwamba uliingia kwenye agano bila wewe kujua ni mambo yanaenda, unaona mambo yanaenda lakini hayaendi. Jambo linatokea kidogo, unashangaa uharibifu unatokea. Mimba inaingia, baada ya muda mchache unashangaa mimba imeharibika.
Agano. Haleluya, haleluya, haleluya.
Unamwona kuna kijana miaka Muuliza wewe, huyu mbona anashindwa kuoa? Uwezo anao wa kuoa, mazingira ya kuoa yapo, umri unamruhusu kuoa, lakini anashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kuingia kwenye ndoa. Kinachomzuia asiingie kwenye ndoa ni agano ambayo yeye haelewi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Lakini mtu mwingine, kinachothibitisha kwamba mtu huyu anatumikia agano ni yale masharti anayoamua kuyaishi baada ya kuwa ameokoka.
Tunaita miko. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kuna kitu kinaitwa miko. Anakuambia sisi kwetu uwaga hatufanyagi hivi, au anaambiwa na wazazi, anaambiwa na shangazi zake, anaambiwa na wajomba ya kwamba kwetu sisi uwaga haiko hivyo. Lazima ufanye hivi kwanza, usipofanya hivi mambo yataenda.
Haleluya. Bwana asifiwe. Dada moja, unaweza kuwa umeokoka lakini bado hujui kama unatumikia agano. Akaniambia, mimi nimeitwa na ndugu zangu, tunakwenda tunataka tukajengee kaburi. Tukajengee kaburi. Nikamuuliza, kujengea kaburi, wewe ni fundi? Wewe ni fundi? Anasema mimi sio fundi. Sasa unakwenda kufanyaje? Wewe utafanya kazi gani? Kama ishu kujenga kaburi si dhambi. Haleluya. Haleluya. Kama ishu ni kujenga kaburi, kama una kiasi cha pesa, kwa nini usitume? Ni kama ujenzi wa nyumba, tuma pesa, kaburi jengwe. Anasema mimi lazima niende. Haleluya. Haleluya.
Sasa yeye ameambiwa na ndugu zake, ameambiwa na shangazi, ameambiwa na watu wa ukoo wake, anasema tukutane nyumbani, twende tukajenge kaburi.
Yeye kwa sababu haelewi, hajui kama yuko anatumikia masharti ya agano. Haleluya.
Na ndivyo wengi tulivyo. Kuna mambo tunaambiwa na wakuu wa ukoo zetu, tunaambiwa na wazazi ambao pengine hawajaokoka, wanatuambia tufanye hivi, na unashikwa na mashaka wakati mwingine, lakini kwa sababu haujaelewa unashangaa unachoambiwa na watu wa ukoo wako
na unaamua unafanya. Unapofanya hivyo, maanake uko unalitumikia agano. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Wanasema hatuwezi kuwapiga hawa, tulishaingia nao mkataba, tukiwapiga hawa tutakufa.
Agano lazima liwe na wahusika. Mkuu mmoja akiingia agano na wengine wote mmeingia agano pia. Unajua ama wewe hujui? Kuna mtu anaweza akaingia agano yeye mwenyewe bila kujua kwamba mimi ninaingia kwenye agano, haelewi. Kitakachotokea ni kwanza kuyatumikia
Yale masharti yaliyopo kwenye lile agano. Haleluya, haleluya, haleluya. Zungumzie maagano, aina mbili za maagano, aina mbili za maagano, aina mbili za maagano. Agano la kwanza ni agano la kimungu. Sema agano la kimungu. Agano la kwanza ni agano la kimungu. Agano la kimungu ni makubaliano au mapatano ambayo Mungu anaingia na watu, anafanya agano na watu au na mtu. Agano la kimungu ni agano ambalo Mungu yeye kama yeye anafanya makubaliano na mtu au na watu, anaingia agano. Haleluya. Kitabu cha Kutoka. Kumbuka nimesema agano lolote lazima liwe na masharti ambayo ama yatatekelezwa na upande mmoja tu au yatatekelezwa na pande mbili ili kulilinda lile agano. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5. Kutoka 19 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Nitasoma Kutoka 19 mstari wa 5. Sikiliza maneno haya. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu. Haleluya, haleluya. Akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Haleluya, haleluya. Mungu anaingia agano na watu, na watu wote wanapewa masharti, na watu wanasema hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hapa Mungu anaingia agano na watu rahisi. Agano hili lilikuwa lina masharti ya kutekelezwa na pande zote mbili. Mungu anawaambia ili taifa la Israeli wawe tunu kwangu, wawe wa thamani kwangu, lazima wasikilize maneno ninayowaambia.
Maneno ninayowaambia na kuyafanya, watu hawa kwangu watakuwa wa thamani. Haleluya, haleluya. Kwa lilikuwa ni agano ambalo Ibrahimu ili kufanikiwa, haleluya, haleluya, Ibrahimu ili afanikiwe hakutakiwa kufanya chochote. Mnanielewa? Mnanielewa? Ili Ibrahimu afanikiwe, ili awe baraka, hakutakiwa afanye chochote, ila kilichotakiwa kufanya ni Mungu yeye ndiye aliamua kufanya. Alichoweza kufanya Ibrahimu ni kule kuitii sauti ya Mungu. Alichokifanya kikaugusa moyo wa Mungu. Unaweza ukafanya jambo linaloweza kuugusa moyo wa Mungu. Haleluya. Ukafanya jambo linaloweza kuugusa moyo wa Mungu. Mungu akaapa akasema, kwa jambo hili, kwa utumishi huu, kwa sababu hii, katika kukubariki mimi nitakubariki. Kilichofanya Ibrahimu, haleluya, kilichofanya Ibrahimu Mungu aingie na agano ni kwa sababu Ibrahimu kuna tendo alifanya, akasema kwa tendo hili ambalo limenigusa, ninaapa kwa nafsi yangu, katika kukubariki nitakubariki. Ibrahimu hakupewa masharti ili abarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tofauti na kile ambacho Mungu amefanya agano na taifa la Israeli, anasema ili muendelee kuwa tunu, ili muendelee kuwa thamani kuliko mataifa yote, lazima muyafanye haya. Lakini kwa Ibrahimu anasema kwa sababu umetenda jambo hili, katika kukubariki nitakubariki. Mungu anaingia agano na mtu au na watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna maisha unaweza ukafanya kwa na maisha ambayo 2004, 2004 niliwahi kutoa sadaka. Niliwahi kutoa sadaka. Ndio miaka michache nimeokoka, na muda mchache tu nimeokoka, nilipoingia pale kanisani nilitoa ile sadaka saa 6 mchana. Wakati nimekwenda saa 6 mchana, nilisikia sauti kama kwa usingizi. Mara ya kwanza nasikia sauti, Mungu akasema nitakubariki. Hakunipa masharti ya kubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Alisema, nakumbuka alisema nitakubariki na nguvu zangu zitakuja juu yako. Mpaka leo naisikia sauti. Haleluya, haleluya, mpaka leo. Aliyesema ni Bwana wa maagano, alimwambia Ibrahimu, kwa sababu ya tendo hili ulilolifanya, ninaapa kwa nafsi yangu katika kukubariki Ibrahimu, nitakubariki. Unaweza kuwa unafanya jambo kwa ajili ya Mungu usione matokeo sasa hivi. Unafanya utumishi, unahangaika, unaweza usione matokeo sasa hivi. Unachokifanya, haleluya, unachokifanya kinamgusa Mungu. Wewe endelea kufanya, unapoendelea kufanya, unapoendelea kutii, unapoendelea kutia bidii, Mungu atakuja aseme, kwa sababu ya bidii yako, ya uvumilivu wako, ya kufunga kwa sababu hii, katika kukutendea jambo nitakutendea. Haleluya.
Haleluya.
Anaapa, akishaapa
wewe uhitaji kufanya kitu. Tunafanya mambo mengine tu kwa sababu ya tutengenezea utakatifu, kwa sababu Mungu anaweza kunibariki lakini nisiende mbinguni. Haleluya. Haleluya. Anaweza kanibariki lakini nisiende mbinguni. Kwa hiyo naendelea kumcha Mungu ili kwamba niende mbinguni. Lakini kile Mungu alichokisema, lile agano aliloingia na mimi ya kwamba katika kukubariki, sema kwa tendo ulilofanya nitakubariki, nitabarikiwa tu. Kwa nini aliingia agano? Wewe kuna kitu gani unakifanya kinachoweza kumgusa Mungu hata akasema hiki unachokifanya nakwambia nitakutendea? Unafanya kitu gani?
Una jambo gani unafanya? Una utumishi gani unaofanya unaweza kumgusa Mungu hata Mungu akaingia agano na? Kuna jambo gani unafanya? Hata Yesu akashuka akasema kuna mtu amenigusa. Kuna tendo gani unaolitenda linaweza kumgusa Mungu hata akasema kuna mtu amenigusa?
Unafanya lipi? Unafanya kitu gani? Ni utumishi gani unafanya?
Ni bidii gani ulionayo? Ni jambo gani umekazana kulifanya linaloweza kumgusa
Mungu? Ni lipi? Tafuta kufanya kitu kinachoweza kumgusa Mungu hata akaweka agano akasema nitakutendea jambo. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Kwa agano la kimungu, Mungu anaweka agano na watu. Lakini namba mbili,
mtu, sema mtu. Mtu kama mtu anaweza akaamua akaweka agano na Mungu. Mtu kama mtu, badala ya kusubiri Mungu aweke agano na wewe, mtu anaweza akaamua
akasema
nataka niingie mkataba na Mungu. Sheria ya mkataba ama sheria ya agano ni tofauti na nadhiri. Nadhiri mtu anasubiri atendewe kwanza. Asa Mungu, ukinitendea jambo hili mimi nitakufanyia hili. Lakini kuweka agano na Mungu, mnaingia makubaliano, unasema Mungu, mimi nataka nianze kufanya jambo hili, mimi nataka nianze kuishi maisha haya sasa hivi,
maisha haya, ili wakati mimi naishi maisha haya na wewe Mungu nataka ufanye jambo hili. Kwa hiyo ni mkataba umeingia, wewe unatekeleza na Mungu anatekeleza kwa upande mwingine wa kwake.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wewe unatekeleza alafu na Mungu anatekeleza. Maana yake mmekubaliana. Mnapokubaliana, ule mkataba ukishaanza kufanya kazi, lazima uanze kufanya masharti yaliyopo kwenye mkataba. Tumesoma wana wa Israeli mbele ya Joshua. Wana wa Israeli wakaingia agano na Mungu. Joshua anasema, nyinyi ni kweli mtafanya mambo haya? Wale watu wakasema, sisi tutafanya, sisi na wewe tu mashahidi, tutafanya ili Mungu aendelee kututetea. Kwa wana wa Israeli wanaingia agano na Mungu.
Agano lina nguvu. Haleluya, haleluya. Mtu kama mtu, wewe kama wewe, wewe kama wewe, unaweza ukaamua badala ya kuweka nadhiri kwamba Mungu ukinitendea, agano lina nguvu. Unapoingia agano, manake unaanza kutekeleza masharti ya agano. Mimi agano langu, agano Mungu, kuanzia sasa hivi mimi maisha yangu nitakuwa ninafunga mara kadhaa. Mimi maisha yangu nitakuwa nafanya utumishi huu.
Nataka Mungu, wakati ninafanya haya, Wewe Mungu, nataka unifanyie mambo haya.
Ukiendelea, ukianza kufanya hivi na ukaheshimu ya makubaliano, wewe unaheshimu na Mungu naye anaheshimu, anafanya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Nazungumza nguvu iliyopo katika agano. Maisha yako unaweza ukaamua ukasema, nataka nitaishi hivi,
Maisha yangu ni haya, Mungu fanye haya. Ukishaingia makubaliano, Mungu anaheshimu ile agano. Anasema kwa sababu ya agano langu nililoweka na yule mtu, lazima nimtendee tu. Ila wewe kile ulichoahidi kwamba nitakuwa ninafanya, lazima uendelee kukifanya. Unapoona kuna watu wanafanikiwa, kuna watu wameingia agano na Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wameingia agano ama na Mungu ama wameingia agano na shetani. Lakini wewe unaweza ukaamua kufanya kuingia agano na Mungu. Mimi kuanzia sasa maisha yangu yatakuwa ni haya, ni haya Mungu. Nataka mimi niwe nafanya hiki. Mungu na mimi na wewe unifanyie jambo hili. Agano. Sema amen. Sema amen. Haleluya. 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 Haleluya.
Unapoogopa nitaweza kweli? Kila siku ninaenda kanisani, naenda kuomba asubuhi, maisha yangu nitaweza kweli? Kwenye biashara hii, kwenye biashara yangu ninatoa pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu, nitaweza kweli? Wakati wewe unaogopa,
watu wa dunia wanaingia maagano ya kishetani. Haleluya. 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 Haleluya.
Wanaingia agano ya kishetani, ama kuna mtu agano lake
anaingia na Mungu aliye hai. Anaambia Mungu, mimi japo kuwa sijaokoka, lakini Mungu nataka nifanye agano na wewe kwenye pesa zangu, najua ndio unatoa utajiri. Kwenye biashara yangu nitakuwa na sapoti kazi yako. Kuna mtu hajaokoka, kila pesa zinapoingia
anakumbuka sema lazima ni sapoti kazi ya Mungu. Akipata pesa anasema lazima ni
sapoti kazi ya Mungu. Na Mungu kwa sababu alishaingia agano, kwa huyu asapoti kazi ya Mungu, huyu Mungu anaendelea kumwinua na biashara ya huyo mtu haitakufa. Haleluya. Haleluya. Biashara ya huyo mtu aliyeingia agano na Mungu ya kwamba kwenye biashara,
kwenye kazi yangu hii kazi Mungu ulionipa, kwenye mshahara wangu nitafanya kwa ajili yako. Katika kila mshahara nitatenga kiasi fulani
kwa ajili ya kazi yako. Nimeingia agano nawe, nataka nawe Mungu nikuone kwenye kazi yangu. Mtu huyu hatafukuzwa kazi, mtu huyu hatatokea kutokea agano. Yeye anachotaka kufanya ni kutunza lile agano aliloingia na Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haleluya. Haleluya.
Kwa kuna mtu hajaokoka. Kama mtu hajaokoka anafanya agano na Mungu. Wewe uliyeokoka, kwa nini kama umejua kwamba kuna nguvu katika agano, kwa nini usiamue kwenye kazi yako ndogo, kwenye mshahara wako mdogo, kwenye mtaji mdogo, amua kusema Mungu,
nataka nifanye agano na wewe kwenye mshahara huu, kiasi kila asilimia fulani ya fedha nitakuwa natoa kwa ajili ya kazi yako. Ndio utakuwa maisha. Kadiri utakavyoendelea kufanya ndivyo ambavyo Mungu atakavyoendelea kukubariki. Haleluya. Haleluya. Nafikiri nakumbuka ushuhuda aliotoa yule mtumishi wa Mungu kutoka Kongo, wa yule mfanyabiashara. Wangapi wanakumbuka ule ushuhuda? Wangapi wanakumbuka ule ushuhuda wa yule mfanyabiashara ambaye alikuwa ni mtu analewa pombe,
anakunywa pombe, ni mlevi, lakini alichokuwa anakifanya yeye ilikuwa ni kusapoti kazi ya Mungu.
Hajaokoka, lakini anafadhili kazi ya Mungu mpaka anakaribia kufa.
Mungu akasema huyu nilishafanya agano, alishaweka agano na mimi huyu. Hata kufa mtu akawe lazima afe ameenda mbinguni. Agano. Haleluya.
Usipo biashara yako, mradi wako, kama hujafanya agano na Mungu, maana yake utabahatisha. Ukiweka agano, watatokea watu, unaweza ukaibiwa,
lakini biashara yako haitakufaa. Agano. Haleluya.
Kazi yako haitakufa. Kwa nini? Umeingia agano. Mtu yeyote awe anafanya biashara, ana maisha ya kawaida, anaweza akaamua nitaishi maisha haya, naweka agano na Mungu, nitaishi maisha haya
ili Mungu afanye haya kwangu. Mungu ndio unasikiaga mtu anatoa kafara. Kwa nini anatoa kafara? Aliingia agano. Haleluya. Haleluya.
Kwa masharti ya mwingine, masharti yake anaambiwa ili uendelee kufanikiwa, tunaingia agano. Unachotakiwa kufanya
ni kuwa unazidi maagano, yanaingia mpaka watu wanaitwa watumishi wa Mungu leo. Kaza kunasikia mtu fulani, kiongozi fulani wa dini, nabii fulani amezidi. Anavyozidi ndivyo watu wanavyoendelea kuwa wengi. Anavyozidi ndivyo anavyoendelea kuwa na nguvu. Kwa nini? Alishaingia agano. Akikiuka masharti ya agano, ule utajiri, ile huduma inaporomoka. Ni mwanzo kuona kuna mtu aliyekuvuma, aliyekuwa na watu wengi, aliyekuwa tajiri, baada ya kukiuka masharti yale, ule utajiri ukaporomoka. Ni heri kuweka agano na Mungu kuliko kuweka agano na mashetani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wenyewe wanajua shetani anatoa nguvu, shetani anatoa utajiri. Utajiri huwezi kuupata mpaka umeingia agano la kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. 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 Haleluya.
Kuweka agano kuna nguvu. Mungu anasema, anamtuma Musa, anasema nimelikumbuka
agano langu nililoweka na Ibrahim, nimekumbuka. Nenda ukawatoe wanangu pale Misri. Kitu gani anakifuatilia Mungu? Anafuatilia agano. Agano linafanya Mungu afuatilie maisha yako, afuatilie kizazi chako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kuna watu waliingia agano, waliingizwa kwenye maagano na mashetani pasipo kujua, na wakuu pasipo kujua. Kinachowasumbua ni ile nguvu ya agano. Kitu gani mtu anatakiwa kufanya kama uliingia kwenye agano, ama unajua ama hujui, kuna mambo hayaendi, unachotakiwa kufanya wewe ni yale masharti ambayo umekuwa ukiyaishi, amua kutokuyaishi. Haleluya. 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 Kuna watu wameokoka, lakini pamoja kwamba wameokoka, bado kuna masharti ya kimila wako wanaendelea kuyaheshimu. Wanasema kabila letu ni hivi, wanasema ukoo wetu ni hivi, sisi kwetu waga hatulagi hiki. Unavyoendelea kuheshimu yale masharti, maana yake unatunza lile agano linaendelea kufanya kazi katika maisha yako. Kwa ili uwekwe huru, lazima uamue kusema sasa masharti haya kumbe ndio yanayoathiri maisha yangu, yanifanye nivurugukiwe. Masharti hayo amua kuyakataa, kwamba kuanzia leo hayo masharti sitayaishi tena. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo kwa mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe.
Unapoendelea kuyaheshimu hayo masharti, manake hilo tatizo Kama ni ugonjwa, utaendelea kukaa, utaendelea kusumbuka. Wanasema kwa watu wanani hivi, amua ni wewe mwenyewe unaamua kukataa. Kuna watu wanaamua kuja kusema nikivunja masharti haya nita. Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambao leo limenisogeza hatua nyingine. Baba Mtakatifu, naomba uniondolee hofu na mashaka. Nimejifunza leo ya kwamba kuna agano ambalo mtu anaweza akaweka na wewe, lakini kuna agano ambalo ee Mungu unaweza ukaweka na mtu. Ee Yesu, naomba unisaidie niwe na maisha, niwe na tabia, niwe na mwenendo utakaosababisha uguse moyo wako, uguse moyo wako hata uweke agano na mimi. Ee Yesu, nilitaka kuchoka, nilitaka kuchoka, lakini sasa nimetiwa nguvu, nimetiwa nguvu kwa somo hili ya kwamba sitachoka, nitaendelea kukuandama ili ya Bwana niguse moyo wako na uweke agano na mimi. Ee Yesu, ee Yesu, na tangu sasa, na tangu sasa nilikuwa na hofu ya kuingia agano pamoja na wewe. Ee Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, nikatafakari, nikaweke agano na wewe, nikaweke agano na wewe ya kwamba nitaishi maisha haya kwenye biashara yangu, nikaweke agano na wewe kwenye maisha yangu, nikaweke agano na wewe kwenye utumishi wangu, nikaweke agano na wewe. Ee Yesu, Bwana wa maagano, Bwana wa maagano, nimetambua leo ya kwamba agano ni mlango wa kutokea. Nimetambua leo ya kwamba agano ni mlango wa kuingia kwenye baraka. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako. Nataka nifanye jambo litakalogusa maisha yako. Nataka nifanye jambo litakaogusa moyo wako. Ee Yesu, ee Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Na ikiwa e Bwana niliingizwa ama niliingia kwenye mikataba mibovu, kwenye maagano ya kishetani, ee Yesu, ninakataa leo, ninakataa leo yale masharti yote nilikuwa nikiyaishi, ninakataa leo katika jina la Yesu. Ikiwa niliingizwa na wakuu wa ukoo zangu pasipo kuelewa, ninakataa leo, ninakataa leo, ninakataa leo katika jina la Yesu. Kila mkataba nilioingizwa ninauvunja leo. Kila masharti niliyowekewa nilikuwa nikiheshimu, ninayakataa leo, ninakataa leo huo mkataba, ili agano la kishetani ninalivunja leo. Niliingizwa pasipo kujua, ninavunja leo. Hebu anza kuvunja, hebu anza kuvunja. Inawezekana uliingizwa pasipo kujua. Vunja leo, vunja agano kwa watoto wako, vunja agano kwenye ukoo wako. Kila agano uliloingizwa bila kujua, kataa leo. Wako watu waliingia kwenye agano kwa njia ya ndoto, walivalishwa pete kwa jina la Yesu. Kama ulivalishwa pete nyakati za usiku, wakati wa ndoto, kataa leo, jivue hiyo pete, kataa hilo agano uliloingia nayo majini, kataa hilo agano uliloingizwa na bibi yako, kataa agano uliloingizwa na babu yako, agano ambalo Vunja agano, vunja agano la kishetani, vunja agano la kishetani, vunja agano, vunja agano. Tunavunja agano kwa jina la Yesu. Ninavunja agano uliloingizwa. Vunja, vunja, vunja msichana, vunja mama, vunja, vunja agano uliloingizwa bila kutokuzaa. Kila ukibeba mimba, mimba inaharibika, ni kwa sababu ya agano. Unafanya kazi, unafanya biashara, uone matokeo, liko agano la umaskini. Kataa leo, tunavunja leo hilo agano. Vunja agano, vunja agano, vunja agano, vunja agano, vunja agano, vunja agano, vunja agano kwa njia ya ndoto. Vunja agano, vunja agano, vunja hayo masharti yakataa leo, yakataa leo. Kufagia makaburi, kataa leo. Hiyo miko ya mila na desturi, kataa leo. Ilo agano limezuia usiolewe, ilo agano limezuia usioe. Kataa, kataa mwanamke, kataa, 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 tunakataa. Kataa, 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 kataa. Hujaelewa bado? Kuna watu hawajanielewa, kuna watu hawajanielewa. Kinachokutesa ni nguvu la agano, agano la kishetani. Kataa msichana, kataa msichana, kataa msichana. Unafanya mambo, unaingia kwenye mahusiano yanaharibika. Tunakataa leo maagano ya kichawi, tunayakataa leo, tunakataa leo, tunakataa leo. Kataa huo ugonjwa, ni sababu ya agano, ni sababu ya agano la kishetani. Hayo magonjwa yanayotembea kwenye familia yenu, kwenye ukoo, ni sababu ya agano. Kataa agano, kataa agano, kataa agano. Walikuingiza wewe hujajua, leo umejua. Kataa, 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 kataa. Kataa. Uliota ndoto, unaingiliwa usiku, unafanya mapenzi na usiyemjua. Ulipofanya mapenzi uliingia kwenye agano. Hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, hebu kataa, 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 kataa agano. Agano ulilopata kwa njia ya zinaa, agano ulilopata kwa kwenda kwenye sherehe mbalimbali za kishetani, ukala nyama zao, ukala vyakula vyao, ukajiungamanisha kwa kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu yao, ukaingia agano pamoja na majini. Kataa leo, kataa leo. Utajiri wako upo kwenye agano, umefungwa na agano. Mafanikio yako yamefungwa na agano. Kataa leo, kataa, kataa, kataa. Oh, nakataa. Navunja kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano. Napiga viapo, napiga viapo, viapo vya kutokuzaa, ya kwamba utazaa. Hiyo mimba itaharibika, hiyo mimba itaharibika. Wasiobeba mimba kwa jina la Yesu wanabeba mimba, wanabeba mimba. Kataa agano, navunja hilo agano, agano la kishetani. Vunja agano, vunja kwa watoto, vunja, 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 vunja. Usiogope, usiogope kuchanganyikiwa, usiogope kuvamiwa, usiogope. Kataa, kataa, acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Wewe vunja huo ugonjwa, ni nguvu ya agano. Kataa hayo masharti, yakatae leo, yakatae leo. Kuna watu hawafanyi, kuna watu wanaogopa. Nasema kataa, nasema kataa, nasema kataa. Navunja, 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 vunja, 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 vunja. Mikataba, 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 mikataba kwenye ukoo tunavunja, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu.
Waliliingiza jina lako, jina lako waliingiza, waliingiza kwenye agano, waliingiza kwenye agano, agano la ukoo. Ninaliondoa jina lako, ninaliondoa jina lako, ninaliondoa jina lako, ninaliondoa jina lako kwenye ule mkataba, ninaondoa jina lako kwenye lile agano, ninaliondoa jina lako, ninaliondoa jina lako, ninaliondoa jina lako, linaondoka, jina lako linaondoka, jina lako linaondoka, jina lako linaondoka kwenye ule mkataba, jina lako linaondoka kwenye lile agano, linaondoka, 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 linaondoka. Naondoa jina, naondoa jina, naondoa jina kwenye ukoo wenu, naondoa jina lako, naondoa majina ya watoto wako, nayaondoa, nayaondoa, nayaondoa kwenye ule mkataba wa kishetani, naondoa mtoto wako kwa jina la Yesu, anaingizwa kwenye mkataba wa kutolewa kafara. Oh, naliondoa jina lako, utatolewa kafara, utatolewa kafara, utatolewa kafara. Hao watoto wako hawatatolewa kafara. Ninakataa leo, ninakataa leo walioingizwa kwenye maagano ya kichawi. Oh, wanatoka, oh, wanatoka. Nafuta majina yao, nafuta majina yao. Futa jina lako, futa jina lako, futa jina lako kwenye lile agano, futa jina lako kwenye ule mkataba, futa jina lako, futa, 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 futa. Nguvu ya agano, nguvu ya agano, nguvu ya agano, nguvu ya agano. Oh, wagonjwa pita hapa mbele, wagonjwa pita hapa mbele. Kuna magonjwa mara kwa mara. Haya magonjwa ni kwa sababu ya nguvu ya agano. Wagonjwa wajawazito wasiobeba mimba, kimbilia hapa mbele katika jina la Yesu. Tunafuta maagano leo, tunafuta mikataba leo. Wazee wa kanisa, weka mikono hapo, vunja maagano hapo, vunja maagano hapo. Wagonjwa njoo hapa, unaumwa kansa ingia hapa, unaumwa presha ingia hapa, tatizo lolote ingia hapa, wajawazito ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Oh, oh, vunja, vunja. Wazee pita hapo, wazee pita hapo, wengine weka mikono, weka mikono, vunja maagano, vunja maagano. Matajiri wako hapa, matajiri wako hapa, matajiri wako hapa, matajiri wako hapa, wazima wako hapa. Hakuna kansa hapa, hakuna kansa hapa. Magonjwa kwa jina la Yesu ripo. Katika jina la Yesu ninafuta agano hapa, ninafuta agano, agano la kishetani, ninafuta agano, nafuta agano, nalichomoa jina lako, nalichomoa, naondoa laana, nalichomoa jina lako. Ima, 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 namchomoa ima, namchomoa ima, namchomoa ima, namchomoa ima, namchomoa ima, namchomoa, achia, achia kwenye mkataba, namtoa ima, namtoa, navunja agano, navunja agano. Francis, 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 navunja agano uliloingizwa na ugonjwa lolote, navunja agano. Kwenye mkataba Francis aliandikwa, ninalitoa jina lake, ninalitoa jina lake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walikuandika kwenye ule mkataba wa ukoo, nafuta jina lako, navunja agano, navunja agano, agano iliyoingizwa, ninamtoa huyo. Ewe mkuu wa pepo, ewe mkuu wa ukoo, ewe mkuu wa ukoo, ewe mkuu wa ukoo, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu. Ninamtoa kwenye agano, kwenye mkataba, kwenye mkataba, anatoka. Nafuta jina lake, nalifuta jina, nafuta jina, nafuta jina, naondoa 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 jina.
Jina lako limeondolewa, jina lako, jina lako, oh, katika wanasoza, kwa jina la Yesu ninaliondoa jina la dada huyu, naliondoa jina lake, ninaliondoa jina, ninaliondoa jina kwa jina la Yesu, namuingiza kwenye rekodi yanaoza, naondoa, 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 naondoa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna matukio yanatokea, endelea kuomba. Ripo. Oh, walikulisha nyama, walikulisha nyama kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninatoa jina lako kwenye maagano. Ribabosh ripopopo. Unaachiliwa leo, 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 unaachiliwa leo. Nalifuta jina lako kwenye mkataba, ninafuta, ninafuta. Mwachie ewe mkuu wa ukoo, achia, achia, wache, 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 wache. Nafuta, mwachie ewe mkuu, ewe pepo mkuu, ewe mkuu, ewe mkuu, ewe mkuu, achia, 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 mwache.
Agano lolote ambalo aliwekewa, agano aliloingizwa,
Mama huyu aliingizwa kwenye agano. Mama aliingizwa kwenye agano. Oh, nimeliondoa jina lako sasa. Ninaondoa jina lake, ninaliondoa jina lake, ninaondoa jina lake, ninaondoa jina lake kwa jina la Yesu. Agano liloingizwa, ninafuta hilo agano, namuondoa kwenye mkataba, kwenye mkataba, kwenye mkataba, kwenye hilo agano, nafuta agano, nafuta agano, agano la ugonjwa ninafuta, anatolewa. Oh, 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 Esther, nalitoa jina lake, natoa jina lake, nalitoa jina lake alivyoangizwa, alivyoandikwa, natoa jina lake, natoa jina lake. Sogea hapa, ninalitoa jina lako, nalitoa jina lako, nalitoa jina lako. Unakombolewa leo, unakombolewa leo. Nafuta, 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 nalifuta jina lako. Toka, achia, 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 achia roho. Ewe mkuu, ewe mkuu, ewe jini, ewe jini, ewe jini, ewe jini, ewe jini, ulifunga naye agano, ulifunga naye agano. Aya, achia, aya, achia, aya, achia, aya, achia. Hatateswa tena, hatateswa tena, hatateswa tena. Jina uliloingizwa, jina waliloliandika, jina waliloliandika kwenye ule mkataba, kwenye lile agano, iliwezekana kuandika Valentina, kuna jina liliandikwa. Ninafuta hilo jina, naliondoa hilo jina, naliondoa hilo jina kwenye hilo agano. Omba watumishi wa Mungu, omba maanisha, omba maanisha kwa jina la Yesu. Nafuta jina lako, nafuta jina lake, nalifuta jina lake kwenye hilo agano. Nafuta, nafuta, nafuta. Haya, haya, haya. Ewe mkuu mwachie, ewe mkuu wa ukoo, ewe mkuu wa ukoo, ewe mkuu wa ukoo. Haya, achia, achia, achia binti, achia, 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 achia. Ninamkomboa leo, ninamkomboa leo. Nimelifuta jina lako tangu sasa, jina lako limefutwa kwenye maagano katika jina la Yesu.
Nguvu za majina
Saidia mtoto hapo, saidia mtoto hapo. Oh, na wewe tutaomba, tutaomba na mtoto alipo Ramasaka Ribabosh. Jina lako, jina lako liliingizwa, waliingiza jina lako Kwenye maagano, kwenye ule mkataba wa ukoo, ninafuta jina lake huyu, ninafuta jina lake tangu sasa, ninafuta kwenye orodha, ninafuta kwenye orodha, nafuta kwenye orodha, nafuta hilo jina, nalifuta jina lake, naliondoa jina lake kwenye hilo agano, kwenye hilo agano aliloingizwa, naliondoa. Mwachie, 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 achie, achie mguu, mwachie, achie, achie. Navunja masharti yote aliyoingia, navunja masharti, navunja, anatolewa, navunja. Haya, achia, haya, achia. Hili ni agano jipya, hili ni agano jipya analoingizwa sasa. Agano la zamani nafuta, agano la kishetani nalifuta, ninafuta kuanzia leo. Walikuingiza, jina lako lipo kwenye ule mkataba, jina lako lipo kwenye ule mkataba. Ninaliondoa jina lako sasa, ninaondoa jina lako sasa, navunja mkataba na kuondoa kwenye mkataba, kwenye hilo agano ninakuondoa, ninaondoa jina lako, ninaondoa jina lako, ninaondoa jina lako, ninaliondoa jina lako, ninaondoa jina lako kwenye hilo agano, kwenye hilo agano, kwenye hilo agano, kwenye hilo agano, naondoa jina lako, jina lake linaondolewa, jina lake linaondolewa, jina lake linaondolewa. Nafuta agano, nafuta agano, nafuta agano, nafuta agano, nafuta agano katika jina la Yesu. Ninamuondoa jina, ikiwa sio jina la Rehema, kuna jina lingine liliingizwa kwenye mkataba. Ninafuta, ninamuondoa Rehema kwenye agano, kwenye agano la mateso, ninaondoa kwenye agano kwa jina la Yesu. Nafuta jina lake. Rehema hatafuatiliwa tena, hatafuatiliwa, amekombolewa tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Katika jina la Yesu, kwa namna yote unayojua ama usiyojua, jina lako waliliingiza kwenye orodha ya lile agano. Ninafuta jina lako, nalifuta jina lako, navunja agano uliloingizwa, nalifuta hilo agano tangu sasa, tangu sasa. Maisha yako hayatakuwa maisha ya laana tena, kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha baraka zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila agano, kila masharti uliyowekewa, ninafuta hayo masharti yote, nafuta hayo masharti kuanzia sasa, na kuingiza kwenye agano jipya, na kuingiza kwenye agano jipya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lako linatajwa kwenye ibada zao, kwenye matambiko, jina lako linatajwa, nami ninaliondoa hilo jina, hilo jina, hilo jina kwenye ibada zao, kwenye tambiko, naondoa jina lako kwa jina la Yesu. Navunja kila masharti uliyopewa tangu sasa na kuingiza katika agano jipya katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa laana, ninaondoa msiba, na tangu sasa, na tangu sasa umekombolewa.
Nafuta hilo agano, nafuta hilo agano, nafuta hilo agano. Walete watoto, sogeza watoto mbele katika jina la Yesu. Agano la kutokukaa katika ndoa, nafuta hilo agano, nalifuta jina lako kwenye orodha ya wasiokaa kwenye ndoa, ninakufuta leo
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amekombolewa kwa damu ya Yesu. Amen. Walete watoto, wazee kwa mikono ya watoto katika jina la Yesu Kristo. Watoto, watoto
wa Mungu hawezi kusema tu, watoto wanaingizwa. Wakubwa wengi waliingizwa kwenye maagano wakati wa utoto. Yesu akamuuliza mtu, amekuwa lini? Amekuwa hivi tangu lini? Wazazi akasema tangu udogo wake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakutoa kwenye agano
katika jina la Yesu. Nalitoa jina lako kwenye agano kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninalitoa jina la mtoto katika agano, agano la kichawi,
naondoa jina lake, nafuta jina lake, nafuta jina lake, nafuta kwenye agano, kwenye agano la ukoo. Aliingizwa na bibi, aliingizwa na babu, aliingizwa kwa jina, ninamfuta, ninamtoa kwenye agano
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo ninalifuta kwenye agano, ninalifuta jina lako Teofa, ama jina lolote linalojulikana na mizimu, ninalifuta tangia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nimekuondoa kwenye mikataba.
Amen. Katika jina la Yesu, liko jina linalotambulikana kwenye maagano, hilo jina ninalifuta kwenye maagano, kwenye mikataba ninafuta
Kwa jina la Yesu Kristo nimeliondoa jina lako katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Kwa namna tusivyojua, jina lake liliingizwa kwenye maagano ya ukoo. Ninaliondoa jina lake, jina lake Gladness ninaliondoa kwenye ukoo, kwenye maagano, kwenye mikataba ya ukoo kwa jina la Yesu.
Hataathiriwa na mambo ya giza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Katika jina la Yesu aliwekwa kwenye rekodi, aliwekwa kwenye orodha ya watakaoathiriwa na mikataba ya kishetani. Ninaliondoa la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtoto huyu bila shaka jina lake linatajwa kwenye ibada za mizimu, jina lake limeandikwa kwenye orodha
ya maagano yao.
Kwa jina la Yesu ninafuta, ninalifuta jina lake, naliondoa kwenye mkataba, kwenye agano aliloingizwa
katika jina la Yesu Kristo. Hataathiriwa tena na nguvu ya agano la kipepo katika jina la Yesu. Amen. Ombea mabinti, ombea mabinti na vijana walioko hapa.
Wengine maagano yao ni masharti yao ni kutokuolewa, ni kutokuoa, ni operation, ni Roho Mtakatifu ameshuka kuwasaidia watu katika jina la Yesu.
Ninalifuta jina lako, ninalifuta jina lako.
Shetani, ewe mzimu, ninafuta jina la binti huyu, ninafuta jina lake Nafuta jina lake, achia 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 jina lake, achia, achia, achia.
Yesu
Ameandikwa huyu, ameandikwa kwenye kitabu chao, ameandikwa, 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 jina lake limeandikwa. Ninalifuta, ninafuta jina lake, ninalifuta jina lake, ninalifuta jina lake kwa damu ya Yesu. Nafuta jina lake, nafuta jina lake, jina lake linafutwa, jina lake linafutwa kwenye agano, kwenye agano, kwenye agano, kwenye agano aliloingizwa. Sogeza huku, sogeza huku.
Jina lako Yesu, jina lako
Achia, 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 achia jina lake.
Yesu,
Wewe pepo achia, wewe mamlaka ya giza achia binti huyu, achia jina lake. Wewe pepo, wewe pepo, wewe jini, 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 wewe jini, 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 wewe jini, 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 achia jina lake, achia jina lake, achia jina la Suzana, jina la Suzana linafutwa, jina la Suzi, jina la Suzi ninalifuta, ninalifuta, ninalifuta katika jina la Yesu.
Yesu,
Amen.
weza, jina lako,
Katika jina la Yesu,
jina lako
jina la nuru lililoingizwa kwenye mkataba, linalomtesa, linataka kumtesa, linatesa maisha yake, linatesa maisha yake.
linaweza,
Kwa jina la Yesu, agano la ugonjwa, agano la ugonjwa, agano la ugonjwa ninalifuta, nafuta nuru, nafuta jina lake, nalifuta jina lake, nafuta jina lake, ninalifuta kwenye agano, kwenye mkataba, ninalifuta.
usiyeshindwa, kifo na mauti nguvu zako ziko juu ya dunia yote. Umekirimiwa jina lenye uwezo mfalme hata dunia napata ushindi.
Nafuta masharti yote uliyowekewa, masharti uliyowekewa ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Umekombolewa toka kwenye mateso, toka kwenye mateso. Tatizo ambalo limeanzia mbali limekuja kwako, ninalifuta leo. Shetani achia hili jina. Shetani achia, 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 achia. Amekombolewa nuru kuanzia sasa. Namuingiza katika agano jingine, kwenye agano jipya, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Umekombolewa tangu sasa katika jina la Yesu. Amen.
Linaweza.
Katika jina la Yesu ninaliondoa jina la Mika, jina lililoingizwa kwenye orodha ya ule mkataba ya kwamba miongoni watakaopata maradhi ni pamoja na Mika. Ninamuondoa Mika, ninaliondoa jina lake, naliondoa jina lake kwenye ule mkataba, kwenye zile ibada, ninaliondoa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimelifuta jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo walikuingiza katika rekodi utakayotolewa kafara. Wewe hutatolewa sadaka, hutatolewa sadaka, hutatolewa sadaka. Navunja Agano la damu, agano la damu, agano la damu, agano la damu uliloingizwa ninalivunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Shangilia amejibu
Tangu sasa umekombolewa katika jina la Yesu Kristo.
washangilia sababu Mungu amejibu
Pigie makofi Yesu. Nakuomba usimame.
wangu
Simama wote.
wako Bwana.
Simama wote, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Baba Mtakatifu, hii ni operation inayoendelea. Watoto wako wote umewaondoa katika agano la zamani na shetani, umewaingiza katika agano jipya kwa jina la Yesu Kristo. Na tangu sasa ya kale yote yamefutwa, majina ya watu wote yamefutwa. Watu
Katika agano jipya, katika agano jipya, agano la wao pamoja na wewe Jehova, watu hawa wamekombolewa, watu hawa hawataishi kwenye nguvu ya agano la mashetani tena. Kuanzia leo wamekombolewa, wamewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Shangilia Yesu kwa ushindi mkubwa. Piga makofi kwa Yesu.
Amen. Mungu abariki. Asante sana. Unaweza ukaketi. Karibu mama mchungaji.